Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, NANDY pamoja na ALIKIBA. Maoni ya watu yamezidi kuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuwaposti NANDY pamoja na ALIKIBA wakiwa wanaimba wimbo wao wa Da Remix, wimbo wa kwake NANDY ambao kamshirikisha sasa hivi ALIKIBA. Na Mange Kimambi akaja akasema kwamba oh my god nyie, sasa hivi ni saa 12 za asubuhi huku ndo naamuka, hata mkojo wa asubuhi bado kutoa. Anasema kwamba nashika simu nianze umbea, anakutana na hili dude nyie, natetemeka mimi. Anasema NANDY na ALIKIBA we song of the year hii hapa. Anasema kwamba hata kwamba haki nasema huu mwaka ikitokea nyimbo nzuri zaidi ya hii mnipige, labda atoe mwanangu ABYCHAMS. Anasema ngojeni kwanza nitoe tongotongo narudi. Yeye akaja akasema kwamba huyu jamaa ni mtu mbadi sana. Atafute management inayojua biashara tu, ila muziki mzuri umelala hapa. So huyu hapa anamwambia ALIKIBA ndo atafute management nzuri ambayo inajua biashara. Yeye akaja akasema sana tu hamna mtu anamfikia kwa kuimba, sijaona kabisa bado. Yeye akaja akasema pia kwamba kama unaupenda huu wimbo like hapa, okay. Kwa sababu kwamba bora umeamka dada wa taifa, timu Kiba na timu NANDY iziko tu da. Yeye akaja akasema pia kwamba ALIKIBA kama bodaboda wa huku kwetu. Yakaja akasema kwamba tulirudia kuangalia zaidi ya mara mbili tujuane hapa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kama unapenda hii collab like hapa. Yakaja akasema kwamba Mange ukifa hii nchi itapoteza sana. Yakaja akasema mfalme ni mmoja tu. Yakaja akasema kwamba this two always come up with magical beautiful melody. Mwingine pia akaja akasema kwamba hawa hawajaanza leo, NANDY ni mboga ya ALIKIBA muda sana. Anasema kwamba wanajikumbushia tu. Akaja akasema pia kwamba aliyesema ALIKIBA anasema mbona sina huku, kwamba aliyesikia ALIKIBA anasema mbona huku sina mademu jamani, gonga like. Okay. Yakaja akasema kwamba kashaamka tayari Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba mbona kuna dada kwenye kichwa kwamba mbona kuna dada kwenye kichwa amevaa kitambaa cha makochi. Anasema kwamba mateke kwa bibi, makete kwa bibi. Ya maana gani wewe? Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi hata kama umefunga comment kwenye ile post ya India, wacha tu ni comment hapa. Kumbe hadi ile habari ulinunua jamani, naijua A to Z tangu ilivyoanza mpaka ilivyoishia. Anasema kwamba walai sikujua kama italeta hela. Nimekwama wapi sijui. Okay. Au mwingine pia akaja akasema kwamba sema haka ka Fibi kanajichetua mno, kakosekana wa kumpa mimba kweli kabisa ili atulie. Okay. Pia akaja akasema kwamba mbona huku sina mademu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila dada Mange ya moto kweli kweli huu wimbo. Kwa sababu kwamba ila Diamond bwana eti matikiti kudondokea. Kwa sababu kwamba tupe umbea wa Yami kilichomtokea pale The African Princess ni nini? Yakaja akasema yani ni hatari. Kwa sababu kwamba da sema bwana mimi ndo naposhangaa kuna msanii anaimba matikiti kudondoka matikiti kudondokea, na bado akina Rick Ross wanaomba collaboration naye. Nimelia sana ise. Yakaja akasema pia kwamba ila ALIKIBA bwana nilisanii haswa, yani talented. Yakaja akasema wachambe kwanza hawa wasichana hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi mchambe huyo mdada mwenye nywele za pink anamsogelea King, mimi nalia huko na mpasuo wake mchambe basi na wewe. Anasema mimi nalipia app sasa hivi. Yakaja akasema yani hadi raha jamani, NANDY anajiachia vizuri mno akiwa na ALIKIBA. Tuliosoma Cuba nadhani mnanielewa. Yakaja akasema kuna anasema kwamba likaka hilo linajua kweli kweli mpaka linakera. Huyu akaja akasema pia kwamba na weekend imeenda vizuri.
Mwingine pia akaja akasema ina maana remix, ina maana Ray Mix hajaiona hii nyimbo. Ameniangusha sana ise mwanangu Vani Mix. Akaja akasema pia kwamba where are you Billnass? Akaja akasema nilisema mimi kwa sababu kwamba Kiba anajua jamani, tuacheni unafiki. Kiba anajua kweli kweli, tuacheni unafiki. Kwa sababu kwamba kule matikiti kudondokea huku nazi 25 nasemaje mjini ni pamoto. Yakaja akasema kwamba ungepumzika kaka. Maana kila comment na kukuta. Kwa sababu kwamba nani kamuona rais wa Festia. Yakaja akasema kwamba vimiwani vya Nandy kama kiini cha jicho kinaanguka. Yakaja akasema kwamba ila Mange Kimambi bwana, sema ngoma ni kali sana. Haya mje jamani, miwani mpya zipo nyingi tu. Okay, kwa sababu kwamba Kiba naimba nyie mpaka nywele ya utosi imenisimama. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii kiboko kabisa Nandy Alikiba waga hakosei. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kiba kaua bado kuzika, tutamsaidia mashabiki. Yakaja akasema niko busy na mapozi bwana. Kwa sababu kwamba kuna neno nataka kutamka, ila kabla ya yote naomba kujua kuna mwanasheria. Yakaja akasema Rayvanny na Alikiba wamekuwa wazee sasa wa remix. Wanashindwa tu sasa hivi kwamba wanashindana tu sasa hivi na Diamond Platnumz amekuwa mzee wa kurudia nyimbo za kitambo. Da, ubunifu ni mgumu sana. Mwingine akaja akasema ila wadada wa mjini bwana. Yakaja akasema najua ni nje ya mada, ila eti unaweza kuwa romantic kama huna hela. Yakaja akasema kwamba ile goma bwana anasema kwamba sema ina majungu kwa mbali.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.